Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Lakini kabla ya yote nilikuwa naomba usubscribe hapo kwenye hilo neno lililoandikwa subscribe na ubonyeze hicho kitufe cha kengele kwa ajili ya kupata ujumbe kwamba nimetoa video nyingine ili uweze kufurahia mambo mazuri zaidi. Katika YouTube channel yangu leo nimewaletea jinsi ya kuondoa vinyama au visunzuo, visundo vile vinavyoota kwenye ngozi. Hii ni njia ni rahisi mno na vitu unavyohitaji hata sio vingi. Vitu tunachohitaji, tunahitaji kuwa na limao. Hili ni limao la asili kabisa. Tutahitaji pia kuwa na dawa ya meno kama hii hapa. Vile vile tutahitaji kuwa na kipande kidogo tu cha tangawizi. Hii ni tangawizi na tutahitaji kuikwangua hii tangawizi ili tuipate ikiwa katika chembe chembe ndogo. So nitaenda kukwangua tangawizi alafu nirudi kuwaonesha ni kwa jinsi gani tunachanganya vitu vingine. Baada ya kuwa tumeikwangua tangawizi, hivi ndio vinavyotakiwa kuwa. Na baada ya hapo tutahitaji limao nusu. Hii ni limao tu nusu kipande kiapo. Then tunakamua humu. Baada ya hapo tutahitaji dawa ya meno kiasi tu kidogo. Baada ya hapo tunachanganya vitu vyote kwa pamoja. Baada ya kuchanganya vitu vyote kwa pamoja, hivi ndivyo jinsi mchanganyiko wetu utakavyokuwa unaonekana. Unaweza ukaona jinsi ya kutumia. Hapa ndo naomba mtu nisikilize kwa makini. Unachukua kiasi kidogo, unapakaa sehemu ambapo kuna hicho kinyama kilichoota au kisundo. Funika kabisa eneo lote, yani ulifunike kwa huu mchanganyiko hilo eneo, kasibaki kakiwa wazi. Baada ya hapo, chukua plaster au bandage, bandika hiyo sehemu kuifunika kabisa. Iache kwa usiku kucha, kesho yake bandua. Kama kitakuwa hakijatoka, rudia tena. Baada ya siku 3 hadi siku 7 ukifanya mfululizo, lazima katang'oka na hakatarudi tena, maana katang'oka jumla na mzizi kabisa. Hivyo jitahidi kufunika eneo lote, usipake tu kidogo. Chukua mchanganyiko unaotosha kabisa hiyo eneo, funika vizuri, weka bandage au plasta yako, acha usiku kucha, kesho yake bandua, osha. Alafu tena usiku nyingine inayofuata kama kitakuwa kijatoka, kama kitakuwa ni kidogo tu ndo kimeanza, ukipaka tu kesho yake unakuta kimeng'oka chote. Kama kitakuwa bado sana, unaweza ukatumia kwa muda wa siku 7 mfululizo, kitakuwa kimetoka kabisa. Vile vile kama mtu hutakuwa hauna limao, unaweza ukatumia ndimu au unaweza ukatumia apple cider vinegar. Dawa unaweza ukatumia yoyote, White Dent hata Colgate ni sawa. Tangawizi, jitahidi utumie tangawizi ambayo ni mbichi, sio ile ya unga. Ni hicho tu nitaka kushare na nyie, nawapenda sana. Kwa ambao watu watataka product zangu zinapatikana, zipo losheni na mafuta, sabuni, dawa za michirizi pia zinapatikana. Hivyo tu unaweza ukanitafuta kwa namba yangu inayoonekana hapo chini. Vile vile usisahau kusubscribe. Ni mimi Neema Duduma, nawapenda sana, asanteni.